Wapi? Thomas ako wapi Thomas?
Ndio yule pale anachukua.
Thomas ako?
Ako hapo, ndio huyo hapo.
Ah, sawa, ni sawa, unaweza chukua tu from back. Lakini ukaribie uzoom in. Na umove eh. Chukua umesimama hapo kizuzuzuzu. Ah, basi.
Ghetto President, mambo vipi?
Yeah, what's up, bro? I'm good, I'm good.
Unafeelaje kuingia na hii convoy mkubwa hivi hadi mashabiki kama wanataka kufaint bana?
Mi nafurahi sana kuja nyumbani na nafurahi sana, hakuna kitu hiyo beat hiyo. You know, yes, I have fans around the world, I have fans around the country, lakini kuna kitu special about kukua home na kukua Mathare. Yes, simteremke tu kidogo basi. Haya. Unajua mtaki brand yangu ionekane jo. Mtoto wa Mathare.
Na alafu Ghetto President, wakati ambapo ulikuwa unawasili hapa, kukatokea uvumi kwamba kuna vile you are planning to join any political seat around this area.
Fichua, fichua. Kama MP.
Unasema uvumi hiyo ni rumors.
Kama MP. Yes.
Yeah, those are just rumors.
Lakini 2037.
Sasa ningekuwa nasimama Mathare, ningekuwa nilipita kitambo. Mi ni mtoto wa Mathare. Hawa wasee nimegrow nao. Hawa wasee ndio walinipenda wa kwanza before Kenya inipende. Una understand? So ningekuwa nasimama Mathare, ningekuwa nilisimama hata last election na ningekuwa bunge saa hii. So right now ni kusaidia tu mtaa yangu sababu hii ndio mtaa imenilea. Hii ndio mtaa inajua uchungu wangu. Hii ndio mtaa inajua grade nilipata shule. Hii ndio mtaa inajua nikiteseka, nikiwa na hustle, unajua kwa street and all that. So mi kukuja hapa ni kugive back kwa ile mtaa imenilea. Mi nimelelewa na vijana wa hii area, nimelelewa na wamadha kutoka hapa. Hao ndio wasee nilikuwa nakula kwao, nalala kwao. Understand? As in, sijui ni define aje.
So tumesikia umepartner na some companies wenye wanapiga shughuli mzima.
Just the love about
Unaweza tuelezea kuhusu hilo?
Yeah, of course, Bahati Cup na Bahati Mtoto wa Mathare initiative iko under Bahati Tena Foundation, ambayo ni foundation nikipata kidogo ni urusha hapo kiasi ya kusaidia wase wangu wa mtaa. Na leo nimeletwa na wale wase pia nimekuwa nikiwork nao for a long time, which ni Odibets na Safaricom na pia friends from Nakada. Yeah. Hey, akichunga huyo mtu asianguke. Hey. Hey.
Kuna wakati Bahati Mathare ilikuwa inatambulika sana kwa mambo mabaya, uhalifu na nini.
Yeah.
Unaona umepungua uhalifu huo wakifanya mambo kama haya ya tournaments na nini, unaweza semaje swala zima la tournament?
Of course, Mathare ni mtaa na ni ghetto kama ile ingine, but Mathare pia tuko na heshima yetu. Ingekuwa huku ni kubaya mngekuwa mmeshika hizi vitu. Unajua hizi vitu by the way tunaweza zigeuza zikuwe biashara, eh. You understand? Eh? But si tuko na respect pia, na hiyo ndio kitu tunatry ku bring kwa mtaa, sababu wale maboy nimegrow nao. Na ukiangalia security yetu si polisi tu. Security yetu ni maboys, ni wale wase wamegrow na sisi hapa, watu wana understand hii vision, na that's why wamesema hii initiative of course ni ya Bahati. Nikisema Bahati mtoto wa Mathare, siongei tu kujihusu, naongea kuhusu mtoto yote mwenye amezaliwa hapa, mwenye ametesekea hapa. Tume lose maboy wengi juu ya crime. Mi kama ile shule nilisomea, wasee kaa nusu wameenda wamemadwa na ni juu unapata hatuna job, tuko idle na hizo vitu zote. So hii siku ya leo ni kucelebrate kitu tunaanzisha ya kukeep the youth busy na kukeep mtaa active, tukiangalia tutasaidiaje mtaa in future.
Kuna baadhi ya mafans wanauliza mbona leo hujatembea na Diana?
Diana, hilo ni launch. Finals itakuwa bigger. Actually finals tunafanya kama concert sababu president ametufungulia nchi. So tunataka tupige concert hapa siku ya finals na Diana atakuwa na pia wageni wengine wengi. Na understand? Na hiyo siku tunaangalia Mathare ijae hapa. Yeah.
Bahati, kuna rumors zinaenezwa kwamba sasa hivi una support football than music sana. Kwa nini una support?
Ni wewe?
Ni mimi baba.
Huyu pia tumegrow naye Mathare. Ndugu yangu, na umepata bibi?
Nimepata bibi.
Oh, ulipata?
Mbona sasa una focus sana na football?
Si ati na support football more than music. Mimi na support mtoto wa Mathare. Kitu mtoto wa Mathare, si kila mtoto wa Mathare anaimba. Na si kila mtu wa Mathare anafanya futa. Sasa tumefanya football tournament ambayo imelaunchiwa leo officially, finals ni tarehe 7. Na tunaangalia hata tukishapeana hiyo grand prize na nini, hiyo pesa tutapeana, tunaangalia vile tuta follow up hao wasee, tufungue mabiashara, tuanze ku teach kuhusu investments and all that. So pia tukimaliza tutaingia kusupport musicians on the same.
Bahati, hapa swali lingine.
Alafu Bahati,
Yeah.
Kuna wakati ambapo ulikuwa na travel kwenda outside, alafu ikasemekana kwamba unataka kufanya collab na Justin Bieber.
Yeah.
Saa hii hiyo collab imefika wapi?
Kizungu ndio inanishinda.
ongea Kiswahili.
But of course great things are coming after the album. Wacha tusi disclose sana.
But collab ya Justin Bieber inakam.
Eh? Nothing is impossible, bro. Nothing is impossible. What I mean niliona online hiyo.
Lakini watu walitamka wakasema kwamba Justin Bieber.
Wewe ulitamka pale kwa mambo mseto.
Yeah, of course.
Yeah.
There's something coming with a big American R&B singer. Tutaisema very soon.
Bahati,
Kulikuwa na wakati ulisema I will not be helping anymore. And what yeah.
Helping. Na
Wasanii.
Wasanii.
sijaisema hivyo.
That is signing.
No, that was music kusign.
kusaidia wasanii.
Yeah.
That was signing, eh.
So what motivated you to do this Bahati?
No, kuhusu Mathare, Mathare nimekuwa nikifanya projects. Even during COVID, nilifeed over 10,000 families. Na through hiyo, unajua hii si mambo na kusaidia, ni ku give back kwa ile mtaa ilinipea, unaelewa? That's why unaonanga ni amka kama sasa na Odibets tunafanya kitu inaitwa Pata Bahati ya Biz. Juzi nimeenda Luanda, nimeenda wapi? Tunajaribu kusupport different places. But of course heart yangu iko kusaidia watu wa Mathare more in terms of business, in terms of ku create no self-employment kwa the youth and all that. Yeah. So hii si about kusaidia. Hii ni about ku give back ile kitu wasee wame. Unajua ni msee amenilea. Mi by the way, one of the flats tumezipita hapo, mi nilikuwa nalala hapo na nilikuwa nalala kwa floor kwa Mother Mr. Seed, alikuwa anaishi hapo. So kwangu nikipita hapo siangalii kuhusu ni kusaidia na saidia, na give back kwa ile mtaa ilinilea. Naelewa.
Bahati, alafu
But the other day your brother postponed his album launch ambaye tunajua pia yeye ni wa huu mtaa.
Brother mgani?
Jose.
Oh, alipostpone.
Yeah, alipostpone. Na watu wanasema ako depressed.
Oh.
Wewe uko na message gani kwake?
Wanasema ako depressed.
Yeah. Na anaogopa ndio maana akaamua basi album kwanza ikuwe postponed.
Sijui hiyo sijaisikia, but kila mtu ako na reasons na strategy. And I believe atakuwa poa.
Yeah. Message yako ni gani kwake?
Bahati na Ringtone, utamuinvite kwa event yako hiyo unasema launching kubwa sana. Ringtone.
Tuta invite kila msee. Tuta invite kila msee.
Na Ringtone, wewe na Ringtone mko kwa njia gani?
Ni rafiki yangu, ni vile tu yeye anapenda drama. Unajua huyo ni mjamaa asipoongea hata trend. So nanyi mnapenda kumniuliza kumuhusu, mnataka kumsaidia. Nyinyi mnaona.
Ni kusema tu.
Usi mimi siwezi ongelea reason, sijaongelea Ringtone vibaya ni sababu mimi unajua nikiwa Children's Home hapa Mathare, kuna siku nilikuwa Star of Hope iko ile side nyingine ya Mathare, Children's Home inaitwa ABC Kenya Children's Home.
Kweli kweli.
Hiyo miaka na ni miaka almost 20 years ago. Unakumbuka eh? Huyo ananijua.
Tulikuwa pamoja.
Tulikuwa pamoja.
Kabisa. R4J, M4J.
Oh. Huyu naye ananijua sana. Unaona hiyo miaka Ringtone alikuwa bado mzee na alikuwa bado ana nini. So unaona mimi nikimjibu nakosea, na sitaki laana.
Ni kweli.
So you see Ringtone is almost 50 years old. It's only that he's trying to be relevant with the teenagers and all that. So guys, let's understand and let's support him.
Yeah, asante sana Bahati.
Sawa. Sawa.